Mwenyezi Mungu anakujaga mwishoni. Fanya ufanyavyo, uliumbwa na Mwenyezi Mungu. Fanya ufanyavyo, roho ulionayo ulipewa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana una roho, unaishi. Roho ikitoka, ikiacha mwili wako, wewe ni marehemu. Akili na ubongo ulionao na utashi amekupa Mwenyezi Mungu na wala sio shetani. Na akakupa amri 10 za Mungu. Hizi amri 10 za Mungu hawajapewa wanyama, hawajapewa viumbe wengine wote, wamepewa binadamu. So inapofikia hatua we unahubiri ushoga, Freemason, Illuminati, watu wasagane, watu wabadilishe jinsia, wa kike awe wa kiume, wa kiume awe wa kike. Kuna sehemu kama Texas kule wanawake waliandamana, kwa nini sisi huku Texas wanaume wao wanatembea vifua wazi, kwa nini sisi wanawake haturuhusiwi kutembea vifua wazi? Yakaandamana na kweli Texas wakapitisha wakapewa hiyo freedom. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi anaweza akatoka ndani kwake matiti yako nje. Texas Luksa, sababu walicomplain kwa nini wanaume wao wanaweza akatembea na pensi na suruali afu kifua wazi, kwa nini na sisi tusitembee kifua wazi mpaka tufiche chuchu zetu?
Luksa.
Kwa hiyo Texas wakawaruhusu. Kwa hiyo kule wana claim, wana demand kitu chochote wanapojisikia. Ndio maana Donald Trump ameteuliwa sasa hivi, bado hajaapishwa, lakini kasema ataliomba bunge lipitishe sheria, kama umezaliwa kiume ubaki wa kiume, wa kike ubaki wa kike. Big up kwake na msupport kwenye hilo, sababu kamsimamia Mwenyezi Mungu. Na hata kampeni zake alikuwa anasema mimi hizi kampeni nazifanya, mkubwa wangu yuko juu, kwa maana Mwenyezi Mungu. So hao akina Joe Biden, wakina Obama na chama chao wenyewe walikuwa wanasupport ushoga na pia kusapoti vita mataifa mengine, watu wanakufa kule kwenye vita, wao Marekani kuna amani wanaishi. So wewe unaweza ukachonganisha nyumba ya jirani wakauana, au ukachonganisha mme na mke nyumba ya jirani wakatengana, wewe ukachekelea. Lakini ipo siku Mwenyezi Mungu na yeye ataleta kitu kizito ndani ya familia yako. Kama ulisababisha wale wakakosa upendo, wakakosa amani, wakakosa furaha, ukapandikiza chuki na roho mbaya, ipo siku kitatokea. Kwa hiyo kama Hollywood, Los Angeles ambako ni California, ni eneo ambalo ni la starehe kwa Marekani, mabichi makubwa nini huko. So kwa anasa zinazofanyika kule, ndio maana huu moto ni wa ajabu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameamua kufanya hivyo, ni ishara ya kwamba mnachokifanya kinipendezi. Na Mwenyezi Mungu kama kafanya kule Los Angeles, maana yake kaona huku kumezidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliitandika Sodoma na Gomora kwa pamoja, kwa sababu ilikuwa hakuna wa kumwacha. Mfano Dar es Salaam, ushoga sasa hivi ni jambo la kawaida, na wala mtu hamshangai shoga kwa Dar es Salaam, tofauti na mikoani. Mikoani shoga watu wanaweza akashika vichwa, ni nini hiki? Kenda Tarime huko Mwanza, ni nini hiki? Ndio maana unaweza ukakuta shoga katoka hapa yuko Mwanza, lakini utamuona sehemu za starehe. Lakini mtaani hapa Dar es Salaam unakuta mtaani unaishi nyumba hii na mashoga anaishi nyumba hii. Umepanga nyumba chumba hiki chumba hiki anakaa mashoga. Lakini mikoani uwezo ukaruhusu, uwezo ukakuta mwenye nyumba kapangisha mashoga. Hapa Zanzibar, Tanga, hizi ukanda wa bahari huu, yani ukanda wa pwani, na ukienda kidogo Morogoro, ushanielewa. So ikishazidi sasa hivi Mwenyezi Mungu kama Dar es Salaam anawasulubu mmoja baada ya mwingine kwa nafasi yake. Ndio maana wana mashoga wanakufa, wanaumwa muda mrefu wanakufa. Kama huyo Kaoga aliyesema natamani kubeba mimba mpaka kipindi cha Zamaradi kikafungiwa, aliumwa muda mrefu sana mpaka akafa akapelekwa kwao. Huyu hapa Agrey, umeona alivyoumwa muda mrefu mpaka kaamua kuokoka. Big up kwake, kamrudia Mwenyezi Mungu, kasameheka. Hata jana kuna washikaji wanaambia sasa huyu naye anaenda kwa Mwenyezi Mungu. Nikamwambia no, huyu katubu. Katubu, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema.
Ukitubu anakusamehe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alishasema usamehe 7 mara 70. Ukifa hujasamehe na wewe hawezi kusamehe. Na ndio maana kuna watu wanaingia kwenye mifungo kama kwa lazima Ramadhani, hujamaliza tofauti na watu ambao unakinzana nao. Unakuta mnaishi nyumba moja, unapishana na jirani mlangoni amsalimiani, alafu unakuta unabeba Biblia unaenda kanisani. Unakuta unatoka unaenda msikitini. Kanzu kubwa kibali kubwa, lakini jirani huongei naye. Umefunga kitu gani? Unaswali nini? Unasali nini? Unapoteza muda wako. Samee 7 mara 70. Na unatakiwa ukishasamee, kama unaona huyu mtu ni hatari, samee alafu kaa naye mbali. Weka limitation, yani kwa maana ya mpaka, asiingie tena kwenye 18 zako. Kaa naye mbali, lakini samee. Na kuna mtu anakukosea, chukua simu mpigie, oya Mwambengo, bwana mimi umenifanyia vile, kwa moyo wangu wote nimekusamehe bwana. Sawa sawa sawa. Yeye alivyo mjinga daza, jamaa fala. Amenipigia simu ananiambia amenisamehe na kitu gani na nini. Yaani ana kiburi, lakini wewe umeshajisafisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Ushanielewa vizuri? So Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwingi wa kusamehe. So ana surubu moja, lakini ikifika hatua Dar es Salaam ikawa too much. Zanzibar kama kuna shehe moja niliposta anasema mashoga ni wengi kuliko nazi. Sababu uliona ile? Sababu Zanzibar ni kisiwa, nazi ni nyingi. Lakini sasa hivi mashoga ni wengi kuliko nazi. Na anauliza shehe huyo, nani anawafanya hawa wa vijana? Kwa sababu uweze ukakuta eneo lina mashoga wengi, maana yake lina walaji. Yaani waweze ukakuta kuna sehemu samaki wanauzwa wengi bila kuwepo walaji. Walaji wapo. Zanzibar anaye wala wale mashoga ni nani? Anayewapiga miti mashoga Zanzibar ni nani? Maana yake kuna watu, ndio maana anajazana mengine, anatoka huko anatoka anaenda kule. Sababu soko liko kule. Wanaliwa na nani? Wanapigwa miti na nani? Kwa hiyo inafika hatua labda kama hiyo Zanzibar ikizidi, kama hiyo shehe anasema mashoga ni wengi kuliko nazi. Sasa wakizidi sana ndio Mwenyezi Mungu anatandika hiyo Zanzibar kama Sodoma na Gomora. Dar es Salaam ikizidi hivyo anatandika. Kuna wale wachache watu wake anaweza akamtuma Roho Mtakatifu, malaika, ondokeni eneo hili. Kama ile safina. Unakumbuka? Nuhu aliambiwa afanye nini?
Ajenge safina.
Ajenge safina afu abebe na mifugo yake na asigeuke nyuma. Yule mwanamke akajichanganya akafanya nini?
Hiyo Sodoma na Gomora geuka kawa chumvi.
Yes. Umeelewa sasa? Kwa hiyo huo moto sasa hapo Marekani ni ishara ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu naona na ninasikia kila kitu, hata kama unafanya chini ya ardhi. Na ndio maana hata mtu uchukuliwe na boti hapa uende katikati ya bahari, yani huku uoni, huku uoni, uoni, upigwe miti katikati ya bahari kule, hakuna mtu anayekuona. Yani ukisharudi huku nchi kavu, watu watajua tu kama umepigwa miti. Hainaga siri hiyo. Tofauti na mwanamke. Kwa mwanaume ukipigwa, yani ukivunjwa, yani ukitolewa bikira ya malinda, yani wewe watu ujifiche, ujifiche fiche, ujifiche fiche, itafika tu hatua watu watajua.
Hana malipo.
Hana malinda. Kuongea kutabadilika, mikono yako unavyoweka itabadilika, kutembea kwako. Yani hiyo haina kificho hiyo babu. Kwa mwanamke hiyo ndo waga ina siri, lakini sio mtoto wa kiume. So unaona kama kuna kipindi wale wajinga wa Brazil waliigiza igizo lao, shetani
Anamburuza Yesu.
anamburuza Yesu. Kilitokea nini?
Furiko kama sikosei.
Yale mafuriko mpaka gari nini, yani mafuriko. Unaona, huyo ni Mwenyezi Mungu, ana ishara zake kuonyesha mnachokifanya
Chukizo.
ni chukizo. Kwa hiyo bado hajafikia kwenye ile hasira yake Ile hasira kama aliyokuwa nayo wakati wa Sodoma na Gomora. Kwa hizi ni ishara za kuonya watu wabadilike, waziishi kwenye misingi ya kuzitii amri 10 za Mungu. Hicho tu. Kwa hiyo hilo ni onyo kwa Marekani, ni indicator ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawajui moto umeanziaje. Unakuta tu malaika katumwa chochea pale. Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Kuna malaika wa riziki, malaika wa vita, ndio wanaotulinda usiku, asubuhi, mchana, jioni na usiku. Ukimwomba Mwenyezi Mungu anawashusha angani na ardhini, wanakulinda. Unakoenda kokote wamekuzunguka. Kuna malaika wa riziki wanaokujaga usiku. Umeomba niamke kesho nipate riziki, wanakuwa na wewe. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana majeshi mengi. Kwa pale katuma tu malaika mmoja wa vita, kaangamiza hao.
Marekani inaadhibiwa.
Ya,